Karibu mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Tumaini Media katika tafakari yetu ya leo, ikiwa leo ni siku ya Ijumaa katika juma la saba la mwaka C wa Kanisa. Na masomo yetu ya leo, somo la kwanza linatoka katika waraka wa Mtume Yakobo sura ya 5 aya ya 9 hadi ya 12 na Injili kama ilivyoandikwa na Marko sura ya 10 aya ya kwanza hadi ya 12. Tusikilize Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Yesu alifika mipakani mwa Uyahudi na ng'ambo ya Yordani. Makutano mengi wakakutanika tena wakamwendea, akawafundisha tena kama alivyozoea. Basi Mafarisayo wakamwendea wakamuuliza, Je, ni halali mtu kumwacha mkewe? Huku wakimjaribu. Naye akajibu akawaambia, Musa aliwaamuru nini? Wakasema, Musa alitoa ruhusa kuandika hati ya talaka na kumwacha. Yesu akawaambia, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwaandikia amri hii. Lakini tangu mwanzo kwa kuumbwa kwa ulimwengu aliwafanya mume na mke. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, nao hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Hata nyumbani tena wanafunzi wakamuuliza habari ya neno hilo. Akawaambia, kila mtu atakayemwacha mkewe na kuoa mwingine azini juu yake, na mke akimwacha mumewe na kuolewa mtu mwingine azini. Neno la Bwana. Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, leo Bwana wetu Yesu Kristo anatukumbusha juu ya msingi wa sakramenti ya ndoa takatifu. Msingi wa sakramenti hii ni Mungu mwenyewe aliyewaumba mtu mume na mtu mke na kuwaunganisha katika kifungo cha upendo, na hivyo kuwafanya kuwa mwili mmoja na sio wawili tena. Ndugu zangu, kama ambavyo tumesikia kwa Mafarisayo walikuja wakimjaribu Bwana juu ya uhalali wa talaka, na Yesu anawajibu na kuwaambia waziwazi, ni kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu ndio maana Musa aliwaandikia mambo haya. Lakini Bwana wetu Yesu Kristu, yeye ambaye ni Bwana na mwalimu wetu, anaendelea zaidi na kufundisha kile ambacho kilikuwa katika mpango wa Mungu, kwamba tangu mwanzo yeye aliyemuumba mtu mume na mtu mke ndiye aliyeweka msingi wa sakramenti ya ndoa, ndiye anayewaunganisha wanadamu katika sakramenti ya ndoa. Na ndio maana anamalizia kwa kusema, alichounganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Ndugu zangu wapendwa, leo katika maandiko haya na katika maneno haya Bwana wetu Yesu Kristu anataka kutukumbusha mambo kadha wa kadha. Kwanza, kuheshimu sakramenti takatifu ya ndoa kama mpango wa Mwenyezi Mungu katika maisha ya mwanadamu. Pia kutimiza wajibu wa wanandoa katika sakramenti hii ya ndoa. Yaani ndoa ni wajibu, ndoa ni kwa ajili ya mtu mume na mtu mke ambao wanaunganishwa kwa kifungo cha upendo. Kumbe wajibu mkubwa uliokuwepo kwa wanandoa ni upendo, yani kupendana. Na pia anatualika mimi na wewe kuheshimu, kutunza haya mambo matakatifu ambayo asili yake ni Mwenyezi Mungu. Kumbe leo tunapotafakari haya katika maandiko matakatifu katika siku ya leo, tukumbuke kwamba alichounganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Basi tunaalikwa kusali kwa ajili ya familia zetu, tukiziombea ndoa zetu ili ziweze kudumu kama lengo lile lile ambalo Mungu mwenyewe alilianzisha tangu mwanzo, yani mwili mmoja katika yeye. Tumsifu Yesu Kristo.
Tafakari hii imeletwa nami Padre Patrick Bwakila wa shirika la watumishi wa wagonjwa, yani Wakamiliani, ninayefanya utume wangu katika parokia ya Bikira Maria Salama ya Wagonjwa pale Muhimbili, Jimbo Kuu la Dar es Salaam.